Ali Said Mohamed akiwa ni akikagua ujenzi wa msikiti hapa Kibaigwa Dodoma. Huu ni ujenzi wa msikiti ambao mdhamini mfadhili wa Young Africa Ghalib Said Mohamed akiwa anatembea ili kuweza kukagua ujenzi wa msikiti huu.
Mita 180 tukapata maji yakatoka wiki moja, afu kikakatika. Tukachimba cha pili kikafanya hivyo hivyo, tumechimba cha tatu, tumeinua mikono, tumesema tusubiri kwanza, Allah ataleta.
Hamjawahusisha wale watu wa bonde la maji.
Tumewaita mpaka wa Dodoma wamekuja hapa, wamecheki ardhi, wamesema hii kuna soya yake ya chini ile yake ni mbaya sana, kwa hiyo inatakiwa kwanza tununue pipe zile za galvanize, ambao pipe moja ni 450,000, inatakiwa pipe 70.
Hii maji yapatikane bwana, wewe utajua mwenyewe.
Kwa hiyo sasa acha tujipange kwanza. Tujipange, inshallah itapatikana. Tumeleta maji ya serikali kwa muda. Tutatumia kwa muda hapa, alafu baadaye tutafanya maji.
Ndio hapo sasa.
Hapa ile swala la maji
Shamaliza hata hiyo.
Lazima ipatikane. Hatuna ujanja. Tutafanya maji.
huduma ambayo tunaitoa hapa bila maji itakuwa ni
Tumeleta ile ya temporary kwanza ya maji ya serikali, wametupa guarantee tutapata kwa muda wote, lakini inshallah tutaenda kurudi Dar es Salaam. Kuna jamaa, kuna kampuni moja inaitwa Afro Pro, wanasema wao wanajua mikondo ya huku na lazima tununue hizo galvanize. Kwamba basi hamna tatizo, washachimba visima vingi vikubwa vya serikali.
Na pia tuna kazi ya kisima kingine pale hospitali.
Ndio tutakwenda tutafanya vile vile.
Hospitali lazima tufanye na ardhi hapa tena
Hii sehemu ya kibla, alafu ni sehemu ya choo ndogo kwa ajili ya kuhifadhi masafu na vitu
Umeona
hii hapa ni
Bora maji
kwa ajili ya imamu siku ya Ijumaa anachelewa, anapita hapa anaombea msikiti.
Yes, ongea na Zahara ndio tofauti. Ujenzi huo ni kama wa Kariakoo.
Huyu standard ya Kariakoo.
Ameona.
Alafu ngoja, wewe si engineer au engineer Kariakoo?
Mimi sijui nauliza. Hongereni. Good quality.
Tuendelee kuongoza.
Good quality.
Kuna bado changamoto ya vifaa, mara nyingi ndio asilimia kubwa.
Pole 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 pole.
Marini.
Sasa hivi sasa ndio
Ah, ndio mimi bwana, mimi na kesi mbili ya nondo na nini na bati.
kwa sababu unajua mwenye nondo alikuwa hapaswi kuambiwa na hapa
Hii sehemu ya
kupata nondo kwamba
sawa inshallah.
sasa hivi
Basi nataka tena karibuni. Haraka sana.
manake mwanzo haya mambo
Napita tu, hamna shida.
kwa sasa hivi
Hamna taabu. Hii sehemu ya kina mama ambapo hapa baadaye patakuwa na ukuta ambao utakuwa mrefu. Huku itakuwa sehemu ya wanawake, ile sehemu ya wanaume. Huku utafanya mpaka juu. Wanawake watapita alafu hapo kutakuwa na ukuta mdogo wa kutenga ili kuingia ndani. Wanawake na wana vyoo moja, mbili, wana vyoo vitatu. Na humu kutakuwa na
Unakimbia,
kuna chumba hapa muhimu sana.
muhimu.
Hiki chumba cha kuosha maiti ambacho ni chumba ikiwa sio Waislamu, ikiwa maiti mwanamke watapita wanawake kuja kukosha, wanaume watakuwa hawawezi kuingia, watafungiwa. Ikiwa wakimaliza wanaume wanachukua na kusalia. Kwa hiyo hapa kutakuwa na ukuta, lakini wanawake watapitia huku, wanaume watapitia huku.
Kuna milango.
Milango miwili.
Ukuta utaziba.
Utaziba katikati.
Ukuta nje.
Lakini ni kwa maiti Waislamu tu.
Kuhifadhia. Hapo tutakaa na kamati tutazungumza hivi. Tutaangalia kwa sababu maiti ni maiti.
Maiti ni maiti.
Maiti ni maiti. Mambo ya ibada yanaweza kufanyika mambo mengine.
Kuna sehemu ya kuhifadhi hapa?
Hapa tunao sasa hivi. Ila mwanzo hatukuwa nayo. Yaani kwa mfano mngefanya hiki kabla ya sisi pale, tungewasihi sana kwamba mtusaidie tuwe nayo.
Hospitali. Na friji kabisa.
Lakini hapa ni kuoshea maiti na kuhifadhi maiti.
Hii kuoshea maiti. Ya kuhifadhi maiti ndio tutakayotengeneza kuhifadhi maiti.
Kumbe hapa ni kuoshea.
Kuoshea
Sawa. Kuhifadhi inakuwa na sehemu.
Tutakuwa tutakuonyesha wapi pa kufanya mambo yetu. Kuhifadhi maiti. Hapa mpaka kuoshea ni moja. Hapa kuhifadhi. Kwa hiyo hata ambaye kamati ikikaa, hata mtu ambaye si Muislamu anaweza akahifadhiwa, anatoka tu hapa mwingine. Sawa hapo. Sawa.
Ni jamii.
Na hii madrasa ambayo ina chumba cha kwanza na chumba cha pili. Vyumba viwili pamoja na ofisi yake. Mama na ofisi yake mbele.
Mwalimu ana
Na hawa vile vile wana vyoo vyao viwili hawaingiliani na hii ndio ofisi yake.
Unakuja kujiangalia?
Wakifanya vizuri natuambia injinia tuchukue koto.